Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, hii ni siku nyingine ambapo tunaendelea kuumia, tunaendelea kuomboleza. Tukiwa jijini Mwanza tunaendelea kuwaombea wale wote ambao wanaendelea kuteseka na maumivu kupitia msiba wa baba yetu, ndugu yetu, kiongozi wetu, jemedari wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mwanza imepoa kabisa, Mwanza imezizima kabisa, tukiwa tunaendelea kusubiria kiongozi wetu aweze kufika Mwanza tu, bado tunaendelea na maandalizi ya kumpokea na watu wengi sana wako tayari kujitokeza kwenda kumpokea. Kwa hiyo tunashukuru sana wale ambao wanaungana na sisi kwa ajili ya kumpokea rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ni rais aliyefanya vitu vingi, hata tukianza kumwelezea hatuwezi kumaliza. Ni rais, mi leo nimeenda kusaini ile picha, nimetoka pale siwezi hata kutembea, nahisi miguu imelegea, yani siwezi kutembea. Kwa hiyo ni rais ambaye ametikisa kabisa, sio tu Tanzania na hata nje ya Tanzania. Niko na wenzangu ambao tumeungana pamoja na tumeweza kwenda kusaini kitabu cha kumbukumbu cha rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Nitakwenda kuongea na baadhi. Hebu tuambie majina yako na msiba umeupokeaje?
Kwa majina mimi naitwa Engineer Shangwe Mgaya, ni mkurugenzi wa taasisi ya LITAF inayojihusisha na watoto wenye changamoto ya usonji hapa Mwanza. Kiukweli kama alivyo baba yetu, amekuwa kwanza ni mfano wa kuigwa, ni chapakazi, ni baba wa wanyonge. Kwa sisi ambao tunajihusisha na watoto wenye shida, ni mtu ambaye ameacha pengo kubwa, kwa sababu yeye alikuwa anapenda sana kusaidia watu wenye shida mbalimbali. Kwa hiyo sasa sisi ni kama tumeondokewa na mtu mkubwa sana katika hii nchi. Kama mnavyojua, kila mtu analia na kuomboleza, na sisi kwa pamoja tunaungana kuomboleza na kulia. Zaidi sana tunatoa pole kwa watu kama sisi tu ambao hatuna ule ujirani kama Mama Janet, tunaumia hivi sasa. Je, yule mama ambaye ameachwa mjane? Sisi tunaguswa sana na hili na tunamuombea Mungu amfariji kwanza, afariji watoto wake aliowaacha na pia aifariji nchi. Tuna imani hata kwa makamu wa rais ambaye amepata, atafanya kazi alizoziacha baba na atatekeleza ilani kama alivyoacha baba, kwa sababu tunajua alimtrain na alimfundisha na tunajua nguvu ya mwanamke. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba tutaendelea salama sana sana. Kipindi hiki ni waase na kuwaomba Watanzania wenzangu tuendelee kuomba na kumwamini Mungu, na cha muhimu sana tuendelee kutiana moyo kwamba hata sasa tunaweza, baba alipotuacha tukaendeleza yale mazuri kwa pamoja, kwa kupendana na kuungana kwa pamoja.
Asante sana, Mungu akubariki na pole sana. Kwa dakika moja kakaangu, wewe ni kitu gani ambacho utakuwa unamkumbuka rais wako ambaye ameondoka?
Naam.
Ana mengi aliyoyafanya, kuna mengi yaliyokugusa, utamkumbuka kwa kipi?
Kwa jina kwanza naitwa Eriki Kalongo, lakini kubwa zaidi ambalo nitamkumbuka Mheshimiwa JPM, kubwa amefanya mengi, miradi ni mingi, lakini amerudisha heshima ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tukitoka hapo, watendaji serikalini wote wanafanya kazi kwa ufanisi. Tunaona miradi aliyojenga ni mingi. Tanzania imebadilika, imetoka kwenye uchumi wa zamani tumeenda kwenye uchumi wa kati. Ukiangalia ni mengi ameyafanya, lakini pia amekuwa ni mtu wa huruma kwa maskini, watu wa hali ya chini, lakini pia hakupenda watu waonewe. Neno kuonewa, wewe ni nani, unafanya nini, hakupenda kabisa. Kwa hiyo amekuwa akifanya kazi kuwapigania Watanzania usiku na mchana, kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanakwenda kufaidi rasilimali za nchi. Kama unavyojua nchi yetu tulikuwa na changamoto kwenye upande wa rasilimali. Kwa hiyo JPM atakumbuka kwenye kurudia mikataba yote ya serikali ambayo ilikuwa imekosewa, lakini kubwa zaidi ni kuangalia wananchi wananufaika na zile rasilimali za nchi yao. Lakini tukiachana na hivyo, unaweza ukaangalia swala la elimu bure kwa watoto wa Kitanzania ambao wote amehakikisha kwamba Watanzania kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne elimu ni bure. Lakini hivi sasa alivyokuwa kabla hajafariki mwezi uliopita, ulikuwa unaona anahangaika kwenye masuala ya madarasa, ujenzi wa madarasa, akipambana kuhakikisha kwanza madarasa yanaisha, lakini wanafunzi wanakwenda shule wanapata elimu bure. Kwa hiyo unaweza kuona ni miradi mingi, lakini pia alikuwa anafanya maendeleo kwenye jamii kwa hali ya juu. Ukiangalia muda aliokaa ni mchache sana, amekaa miaka 5 tu naweza nikasema, lakini mambo aliyoyafanya ni ya miaka 20. Kwa hiyo Magufuli alichokuwa anakifanya hapa ni kufix magepo ambayo yalikuwa yamebaki muda mrefu. Kwa watu wa Mwanza tulikuwa tuna meli, tumeletewa meli MV Victoria hapa kazi tu.
Lakini kubwa zaidi ya yote ni hiyo meli kubwa ambayo inajengwa hivi sasa. Ukiangalia daraja la Busisi pale, watu walikuwa wanachukua muda mrefu kuvuka, limetekelezwa na linaenda kwa kasi zaidi. Sasa nani kama Magufuli? Kwa hiyo ni pengo kubwa sana ambalo ameliacha, ni uchungu, tunaumia, tunalia, hatuna la kufanya, kazi ya Mungu haina makosa.
Asante sana kakangu, kwa kweli umemsikia alichokisema. Amesema ameacha alama ambayo haiwezi kufutika. Watu wacheni watu walie jamani, kuna mengi ameyafanya na yanaonekana. Barabara nyingi zilikuwa zipitiki. Pole sana na msiba. Kwa dakika angalau moja tuambie wewe ni kitu gani ambacho kitakufanya umkumbuke rais wako maisha yako yote yaliyobaki hapa duniani?
Kwanza kwa majina naitwa Jacqueline Apronali. Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Kusema ukweli nina mengi sana hata katika historia ya maisha yangu ya kukumbuka kwa kiongozi huyu. Tumeshapokea viongozi wengi na tumeona tofauti. Muda aliopewa na kitu alichokifanya ni kikubwa sana. Kitu kikubwa ambacho nitakikumbuka ni kwa upande wa vijana na wanafunzi, hususan wa elimu ya juu. Kwa wanafunzi wa vyuo vikuu tumekuwa na mfumo wa bodi ya mkopo tangu muda mrefu, lakini wale wanyonge walikuwa hawapati haki zao, wale wanaotakiwa kupata walikuwa hawapati kwa wakati. Kwa hiyo yeye kama rais wa wanyonge amesimamia vizuri wanafunzi wa elimu ya juu wengi sasa hivi miaka 5 wamefika vyuo vikuu, wamemaliza salama kupitia mkopo wake, na amewapa wote wanyonge wenye hali ya chini mkopo 100% na wamepata kwa wakati. Kwa hiyo ni pigo kubwa hususan kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, lakini kwa vijana amekuwa akisisitiza sana watu wafanye kazi. Tulikuwa wazembe, sometimes tunasoma tunakatishwa tamaa kwamba unasoma kazi hamna, lakini yeye amekwambia soma, kazi zipo, ajira zipo, soma, Tanzania tutaleta viwanda, tutajiajiri, Watanzania watapata haki zao. Kwa kweli sisi kama vijana tumepata pengo kubwa na wengi tulikuwa tunamtegemea, lakini kwa kuwa kazi ya Mungu haina makosa, hatuna budi kumshukuru Mungu.
Asante sana mtazamaji, kwa kweli kila mmoja anamkumbuka kwa kile alichokifanya. Kila unayeongea naye ana cha kwake anachokikumbukia, na mengi ni mazuri. Kwa hiyo wale ambao wanaona hakufanya kazi, hata kama wangepewa wao kwa hiyo miaka 4 wasingeweza kufanya alichokifanya. Pole sana my dear.
Asante.
Tumejiandaaje na mapokezi ya kumpokea rais wetu, mtetezi wa wanyonge, kiongozi aliyeondoka? Kwa Mwanza, kwa wewe umejiandaaje kumpokea siku ya Jumatano?
Binafsi nimeuandaa moyo na akili na roho pia. Binafsi kikweli, kupitia uongozi wa Rais John Joseph Pombe Magufuli nimejifunza kukarimu walio wadogo zaidi. Rais alidili zaidi na watu wenye kipato cha chini, watu wenye maisha ya shida, na hii ni tafsiri tosha kwa kilichotokea Dar es Salaam, especially kwa machinga, mama ntilie, bodaboda pamoja na Dodoma pia, watu wanavyozidi kuumia, asilimia kubwa watu wameumia wote, lakini kwa asilimia kubwa watu wenye kipato cha chini ambao ndo aliwabeba, alitubeba mpaka tumejiona na sisi ni watu katika watu. Amerudisha heshima maofisini, karudisha heshima barabarani, lakini pia bado karudisha heshima kwenye uongozi wa kawaida. Mtu amekuwa akipata uongozi na kutumikia vizuri, kujitoa kwa moyo na kuonyesha integrity ya hali ya juu sana. Binafsi nitamkumbuka kwa hayo, na nimeumia sana kwa sababu ni mmoja kati ya watu waliofaidi matunda ya Rais John Pombe Joseph Magufuli.
Asante sana na nawashukuru sana kwa jinsi ambavyo tumejitolea, tumeungana na bado tunaendelea kuungana. Hebu maneno yako machache sana. Wewe umejiandaaje na siku ya kumpokea rais wetu ambaye kwa sasa ni hayati na tunaumia wengi? Hebu tuambie, wewe unaona kama Mwanza itakuwaje siku akitokea?
Aise, kwanza kwa sisi vijana tunahisi kwamba tumepoteza, yani tuna pengo kubwa sana kwa sababu alikuwa anameinspire sana vijana tujiajiri kuliko kuajiliwa. I think kwamba kuna vitu vingine alikuwa anavitekeleza mpaka sasa hivi tukiangalia kama ile train standard gauge imeshafika Morogoro. Tulikuwa tunafikiri kwamba itafika mpaka Mwanza, lakini tunaamini kwamba aliyobaki Mama Samia anaweza akapambana mambo yakaendelea kuwa mazuri, lakini mpaka kwa sasa hivi sijui tutampokeaje. Yani tule hapa tulipo vijana tuna majonzi sana kwa sababu alikuwa ni mtu, ni mtetezi wa wanyonge, amepambana na vijana, amepambana na wale mabepari, amepambana na wale watu walikuwa wanaweza kuchukua ushuru, lakini leo hii yeye amepambana. Sina cha kuongelea zaidi ya hapo.
Asante sana, lakini nina kakaangu hapa ambaye tumekuwa tukipambana naye kwenye taasisi yetu ya Nitetee Foundation, na siku ya leo pia tuko pamoja. Namshukuru tumeungana naye pamoja na The Desk and Chair Foundation ambao wametusaidia. Tumepata t-shirt hizi ambazo mnaona tumevaa, lakini pia ni watu wengi sana wanahitaji hizi t-shirt, tumezidiwa. Kwa hiyo kwa wale ambao bado wanahitaji, unaweza ukaprintiwa, lakini lazima uchangie kidogo. Niko na Shaksi hapa. Shaksi, kuna mengi ambayo tumekuwa tukifanya, tunajua kabisa hapa tunaweza kuadhibiwa kutokana na kazi yetu ya jamii, lakini kupitia rais na jinsi ambavyo alikuwa ameweka watu kuwa kwenye level ya kazi, tumekuwa tukisamehewa wakati mwingine, lakini wakati mwingine tunaenda kwenye mahospitali tunasikilizwa, tunaenda kwenye jamii tunakutana na watu wanapigana tunasikilizwa, tofauti na miaka ya nyuma. Sijui wewe umelipokeaje hili na unaona kitatokea nini siku ya Jumatano wakati rais anakuja Mwanza?
Asante sana. Kwanza mimi nilipopata taarifa nilishtuka sana kwa sababu nilihisi kabisa, nilimwazia mkurugenzi wangu Dr. Flora ambaye ni mkurugenzi wa Nitetee Foundation, lakini pia nikawazia taasisi zingine ambazo ni za kijamii, kwa sababu ukiangalia alikuwa anatusupport sana. Alikuwa anatusupport sana pale ambapo tunakuwa na shida. Tulikuwa ukienda katika sekta yoyote, uende polisi kwa kesi labda ya unyanyasaji, uende kwa mwenyekiti, uende hospitali, tulikuwa tunapokelewa vizuri. Kitu ambacho naweza kusema kilikuwa kinatupa nguvu. Kwa mimi pamoja na mazuri yote aliyoyafanya, tukiachana na miundombinu, uchumi na nini, mimi niongelee kwa kweli nitamkumbuka kwa swala la kusupport hizi kazi za jamii, taasisi za kijamii ambazo kwa nyuma zimekuwa zikistruggle sana kuhakikisha kwamba zinafanya kazi kwa ufasaha, lakini zikawa zinapata misukosuko. Lakini kwa awamu yake kwa unaweza kuona tumekuwa tunaenda vizuri, tunapata huduma na sisi inatufanya tunafikia wale walengo ambao tunakuwa tuna malengo ya kuwasaidia. Kwa katika hili niseme kwamba tunasikitika sana na tuseme rest in peace Mheshimiwa Rais, lakini tumshukuru pia na kwa ametuachia Mama Samia. Tunajua kwamba atatusupport na tutaendelea kupata huduma kama ambazo Mheshimiwa Rais alikuwa anatupatia.
T-shirt uliyovaa imeandikwa nini mgongoni?
T-shirt niliyovaa imeandikwa kwamba rest in peace Jemedari, daima tutakukumbuka.
T-shirt aliyovaa mgongoni imeandikwa Rest in peace jemedari wetu, wanamwanza bado hatuamini kama umetuacha. Tunakusubiri kwa hamu siku ya kukuaga kwenda kupumzishwa kwenye makao yako ya milele Chato. Niko na mrembo hapa ambaye amekuwa mpole sana na pole.
Pole nawe pia.
Haya ni ya wote. Inabidi tukubaliane nayo. Unaitwa nani na msiba huu umekugusa kwa kiasi gani?
Naitwa Helen Mosha. Msiba huu ni majonzi sio kwangu tu, ila kwa Watanzania wote, sana sana wakina mama, kwa sababu si wakina mama tulikuwa tunahitaji mtetezi ambaye atatuelewa tunataka nini kwenye jamii na maisha yetu yanatakiwa yaendaje. Magufuli, Mheshimiwa Magufuli alikuwa ni mfano bora katika kutetea haki za kina mama, watoto, wazee, vijana na hata wanyonge wa kipato cha chini. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, ila nasikitika sana, moyo wangu umejaa masikitiko, kwa upande mwingine umejaa furaha kwa haya mazuri aliyotufanyia. Mimi namshukuru Mungu aendelee kumlaza mahali pema peponi mpaka siku nyingine tutakapoonana. Rest in peace Mheshimiwa Magufuli, tunakupenda sana wana Mwanza.
Basi hatuna mengi ya kusema, tumeshaongea sana, wameshaongea sana, hata tukiongea namna gani hawezi kurudi. Yaani yote kwa yote tunaendelea kukubali kwamba ametuacha, hatuna la ziada, hatuna cha kumwambia, lakini tunaomba Mungu ampokee. Kama kuna lolote lilofanya kosa hapa duniani kama binadamu, basi Mungu wetu akamsamehe, akae kwenye kiti cha ufalme, kiti chenye baraka kule anakokwenda mbinguni.